Ukipita kwenye page ya Chino Kid, Chino Wanaman, utagundua kwamba kuna ngoma ambayo sasa hivi ndio ina trend kutokea kwake, ngoma ya Bless ambayo amemshirikisha Joh Makini pamoja na Country Boy, Country Wizzy. Sasa tukiachana na yote, pia Chino Kid ameshare post ya gari lake jipya ambalo ni Land Cruiser V8 ambayo tunafahamu ni gari ya thamani kinoma noma, na ni moja kati ya magari ambayo hata viongozi wengi East Africa na Africa wanapenda kutumia magari ya design hii hapa kwa sababu yana hadhi yake. So Chino Kid amenunua gari hili na tunafahamu moja kati ya wauzaji wa magari, tunasema watu ambao wana promo magari sana, Dotto Magari kama jina lake lilivyo, ndiye mtu ambaye amemuuzia gari hilo Chino Kid. Sasa kwa taarifa tu ni kwamba Chino Kid amenunua gari hili kwa pesa za Kitanzania milioni 250. Tunafahamu V8 ni gari ambayo ni ya thamani na gharama hii pia inafika kabisa ya pesa ambazo zimetajwa hapa kwamba ni pesa ambayo gari hizi zinauzwa. Lakini kitu ambacho kimewashtua watu wengi ni kwamba hili gari, the same gari, yani aliposti Dotto Magari kwenye peji yake ya Instagram akiwa analipromo kwamba linauzwa milioni 190, na alisema maongezi pia yapo kwa wale ambao wanataka kununua gari hili hapa. Lakini lucky enough ni kwamba Chino Kid anazidi kutuonyesha kwamba ni blessed, yani ndio maana ametuachia ngoma inaitwa Bless. Ameweza kununua gari hili na limetajwa kwamba limeuzwa kwa pesa za Kitanzania 250 milioni. Sasa watu wengi wanadoubt, wanasema oh, mbona kama vile Dotto aliongea gharama nyingine na huku mnakuja kututajia gharama nyingine. Huwezi jua, labda Chino ameamua kufika hiyo bei ambayo ilikuwa haina punguzo, you never know. Lakini kikubwa ni kwamba katika collection ama kwenye garage ama kwenye parking ya Chino Kid pale nyumbani, basi ameongeza gari hili hapa ambalo lina thamani kubwa kinoma noma. Nadhani hii inatuonyesha kwamba kazi kubwa, lakini pia juhudi na kujali familia, kwa sababu Chino Kid amekuwa ni mtu ambaye anatanguliza familia sana. Unajua familia pia inakupa baraka. Kwa hiyo haya mambo yote yanaweza kuwa ni rahisi kama utakuwa na baraka ya mzazi, lakini pia watu ambao wanawasaidia nyuma yako. So sasa hivi ukikutana na V8 yoyote nyeupe basi ujue anaweza kawa ni Chino Kid huyo. Na nataka nikusomee caption ambayo aliandika mwanzo kwenye picha yake ya kwanza kuonyesha gari hili hapa. Aliandika blessings White House white car, akawa ameweka emoji ya kama kushukuru fulani hivi. So inaonekana kama Chino Kid sasa hivi ni mtu ambaye yupo kwenye hadhi fulani hivi kubwa. By the way, anaishi kwenye White House, yani nyumba nyeupe, lakini pia na mandinga mawip meupe kama unavyoona hapo, kuna BMW, lakini pia kuna hiyo V8. Lakini pia sio gari lake ya kwanza au ya pili, ashamiliki magari mengi sana nyuma hapo. Tunafahamu alikuwa na Crown, lakini pia ashaikuwa na BMW nyingine. Ni mtu ambaye anapenda magari ya aina hiyo hapo. So ni inspiration kwa vijana wote ambao watakuwa wanatamani kuwa na maisha kama ya Chino Kid, kwa sababu tunafahamu tulimuona tokea na hustle na hapa alipofika, tunajua kabisa hii kweli ni blessing ya Mwenyezi Mungu. So endelea kupambana na nadhani inshallah na sisi pia tunaweza tukafikia hatua hii hapa ambayo kijana mwenzetu ameweza kufikia leo hii. Mimi ni CK Papio moto kabisa, like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Niseme bless.
Eh bane, kweli huu ndio ufalme sasa. Chino mwana wane ndani ya V8 milioni 250. Kweli mtu siye nyau, asiyofaa kafaa wema akiba. Hongera sana mdogo wangu Chino. Kweli maneno yanampeleka mtu mbali. Mama, Chino ndani ya V8 hatukupati tena, ushatuacha. Ujue Chino maisha akapumbuza mbuzi. Umewapiga watu teki ujue. Yanaenda mbele na kurudi nyuma.
Mzigo sio mchezo.
Chino, kwa jina lako mdogo wangu na hii nyumba unaokaa apartment, sawa, na familia yako, uwani ndio liwe gari kama hili Chino. Mdogo wangu 250 V8.